Jirani, umekaa hapo peke yako,
Nimetulia tu hapa.
nikajua haupo,
I say nipo hapa nimetulia.
si makelele ya mziki, umekaa hapo unajiinamia au hujala
Mna siku hazifanani, leo nimetulia tu.
kweli?
Unajua.
Kama upo sawa.
Kawaida kawaida. Niko tu sawa, lakini unajua siku hazifanani.
Najua siku ndio hazifanani, lakini sio kwa ulivyo bwana. Mimi nishazoea makelele, hata kama usipopiga mziki utakuja tu mule ndani.
Kweli ni kweli, lakini sema sasa sio.
Kama una changamoto unasema tujue tunasaidiana. Eh? Unasema hapo moja nataka kukatika. Haya, niambie.
Ina neno basi, mambo tu ya kawaida. Unajua binadamu bwana, unaweza kukuta kuna siku ikawa hivi, kuna siku nyingine ikawa hivi, unajua. Kwa hiyo mambo tu ya
Sasa mambo ndio yanakufanya kwamba uwe hivyo wakati ushazoea. Hayazoeleki kwako.
kiukweli bwana, hakuna mtu anayezoea shida. Yaani ukimwona mtu anakwambia nimezoea shida, ujue huyo muongo. Yaani shida haizoeleki. Na ndio maana kuna watu wengine wanaamua kufeki kuonekana wamezoea shida ili wapate tu amani ya uongo, lakini hamna mtu anayezoea shida. Yaani ukimwona mtu amezoea shida, ujue anatafuta amani ya uongo, at least awe na amani ka uongo uongo.
Ndio nikae. Umekaa una mengi sana ya kuongea na mimi leo. Haya, niambie.
Na neno basi, nimetulia tu hapo leo, nimekaa hapa. Haya changamoto ni kawaida kwenye maisha. Ndio hivyo.
Ndio hivyo nini jirani? Mbona sikuelewi? Au una matatizo? Una shida ya pesa? Au jala labda?
Hamna. Sina shida ya pesa.
Au mama mwenye nyumba anakudai kodi?
Hapana.
Sasa nini? Mbona unakuwa yaani kwamba yaani umekuwa mnyonge wakati sio kawaida yako? Unanitisha, niambie bwana. Au umetia mimba jirani?
Sio hivyo. Hamna.
Maana wewe sema tu.
Hamna. Unajua dunia hii bwana. Dunia hii bwana mambo mengi sana. Unaweza kukuta mtu ukamwamini, yeye akakuja kuvunjia uaminifu, ukaja ukamtegemea mtu, mara ikatokea hivi. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa vice versa. Kwa hiyo lakini kimaisha ni kawaida. Kawaida.
Kawaida nini? Funguka nikuelewe. Sasa unavyofunga funga hivyo ni unavyoongea ongea kimafumbo, mimi nakuwa sikuelewi bwana. Mbona unakuwa kama sio mtu mzima? Hebu ongea nikuelewe. Kama una shida ya pesa sema, mimi nitakusaidia na akiba jana nimepokea kikopo. Nitakusaidia. Au umetia mimba?
Hamna.
Sasa kumbe nini?
Mimi bwana, kiukweli kabisa, kuna yule mdada ambaye anakuja kujaga hapa mara kwa mara.
Umemtia mimba?
Hapana, sijamtia mimba. Yule mdada bwana ni mwanamke wangu kama unavyojua.
Ndio najua.
Sasa bwana, kiukweli jana nilikuwa nimekaa kaa naye.
Mkafumaniwa.
Nikaishika simu yake, kuja kushika simu yake, nimekuta mambo mengi sana ya ajabu kwenye simu yake.
Oba. Kwa hiyo nakuchiti.
Yaani ukiachana na hivyo pia kitu kingine cha kuja kushangaa zaidi, yaani hata wao watu wanaongea nao, yaani unakuta mtu kamsevu jina ambalo yani hata wewe huwezi kuvumilia. Yaani mpaka nikajiuliza kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu mimi hapa ndo kama unavyoona sijai kuja na mwanamke mwingine tofauti na yeye. Na hiyo kwa vijana ni wachache sana. Kijana mwenye chumba chake analipa kodi mwenyewe, aje yaani kila siku ana mwanamke huyo mmoja ni kazi sana. Lakini mimi kwa sababu nampenda, namthamini, natamani siku moja labda tuwe mke na mume, lakini ndo mambo yamekuwa hivyo. Yaani nashindwa kabisa kuelewa nifanyeje.
Yaani usiongee sana, yaani usiongee utaniliza na mimi. Usione mtu anacheka kama unavyosema ukajua moyoni ana swali, hata Harmonize naye kaimba. Na kwa swala lako unaliongea hapo, upande nahisi kama vitu vinashabiana na mimi mwenyewe binafsi. Na mimi nimeolewa na mume wangu ndani. Ukiniona unaweza ukasema mimi nipo vizuri, sina changamoto zozote ninazopitia, si ndio? Lakini yani ukweli ni kwamba mimi navumilia vitu vingi sana. Bora ya kwako una chiti.
Eti bora ya kwako umechitiwa. Yaani mimi mwanaume wangu ana changamoto kubwa kiasi ya kwamba sijui hata nifanyaje. Natamani hata ningekuwa na mwanaume mwingine wa nje. Changamoto yaani naona hadi aibu kukwambia. Mwanaume wangu mimi haniridhishi kwa kitu chochote. Kwa hiyo na wewe hizo changamoto unazopitia hapo, nahisi kama tunaweza kusaidiana jirani. Au unaonaje?
Ngoja kwanza. Unajua wewe ni mke wa no.
Jirani, wapi unashindwa kunielewa?
Wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wa mtu. Sasa kama ni mke wa mtu, ngoja nikwambie. Subiri nikwambie, subiri nikwambie, subiri nikwambie.
Kidogo tu, kidogo tu.
No, wewe ni mke wa mtu. Kama ni mke wa mtu, au sio? Mume wako hujui kama anarudi muda gani? Ndani kuna wapangaji. Ngoja subiri.
Arudi sasa hivi jirani, basi nisikize mimi, mbona unakuwa kama mtoto mdogo?
Sawa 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 sawa. Na wewe pia nisikilize mimi, kwa sababu wewe pia kama mtu mzima inatakiwa uwe muelewa. Ushaona? Mimi sikujui mwanaume wako kutoa wapi.
Sasa ndio hivyo ushachitiwa na nini, tutafute hata kifuraha.
Sawa sawa. Mimi mwanaume wako sijui kutoa wapi. No. Sawa. Nisikize basi ninachokwambia. Sijui mwanaume wako kutoa kijiji gani, sijui kutoa wapi. Mimi nimekukuta tu hapa. Sijui kajitoa mambo mangapi kuhusu wewe.
Jirani, hivi umelipa kodi?
Sawa.
Mimi nipotea hata kulipia kodi.
Usifanye hivyo. Alafu unajua unachokifanya, unaweza ukahisi kama huonekani.
Kwani wewe utamwambia mume wangu kama mimi na sasa dunia hapa tupo wenyewe, majirani wote hawapo, tupo mimi na wewe.
Sio, nitamwambia dunia haina siri. Yaani dunia haina siri. Yaani laiti kama dunia ingekuwa no.
Twende basi.
Usiwe hivyo.
Yaani kidogo
Usiwe hivyo basi. Usiwe hivyo. Usiwe hivyo. Wewe mke wa mtu.
nisiwe hivyo nini eh?
Sasa alafu mimi hapa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba kukushirikisha kwa mambo yangu ndio unifanyie hivyo. Au kwa sababu nimekwambia na matatizo na changamoto mwanamke wangu anifanyia hivi ndio uchukue advantage ya kunifanyia hivyo.
Mimi kwani kosa liko wapi? Kwani mimi mwenyewe si mwanamke?
Wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mwanamke lakini umeshawaiwa na mume wako. Kwa hiyo sawa sawa.
Nimewaiwa wapi? Nimepigwa mihuri kwamba mimi nikitembea nitaonekana mke wa mtu eh?
Mwanaume wako ana matatizo ya nguvu za kiume, mwende mkatafute mkongo, mwende mkatafute nini nini kasongo, sio nini, dawa zinatibu. No, sikia tafadhali.
Jirani, nisikilize basi, tuongee kama watu wazima.
Mimi mwenzio nishe kulogwa kwa sababu ya wake za watu.
Sasa ulikuwa na maana gani ya kuniambia mimi? Huoni ishamtaisha mume wangu?
Nilikwambia wewe kwa sababu mimi mwenyewe ndio maana mimi na hekima, ndio maana siwezi kutumia udhaifu huo eti kumuona mwanaume wako sio nini, kwa sababu hata alivyokuwa amekuoa mara ya kwanza sio kwamba alikuwa hana nguvu za kiume, ila hii imetokea changamoto ambayo hata mimi mwenyewe pia inaweza ikanitokea baadaye. Sasa kwa hiyo siwezi kujifanyia kidume.
Basi sawa sawa
Sawa, sasa usinishikeshike, usinishikeshike sasa. Mimi kukuambia matatizo yangu sio kwamba eti wewe unifanyie hivyo mimi.
sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa.
Ongea tu ukiwa sasa sikia, ongea ukiwa huko
Fanya kama nyie huwa mnanunuaga wadada njiani, fanya mimi nakununua, ila nitakulipa jioni, nitakulipa kidogo tu, si unanisaidia?
Acha, yani mimi sitaki. Sikia dadangu. Ngoja nikwambie kitu.
Kwani mimi sio mwanamke?
Ngoja nikwambie kitu. Ni wanaume wako wengi. Kwani niko peke yangu mimi? Tafuta mwanaume. Mimi
Mimi na wewe tunapitia kitu kimoja jirani, si
sipitii kitu kimoja na wewe. Wewe umeolewa, mimi bado sijaoa. Ila tu mimi mwanamke wangu nimemfuma na message na akiwa anaongea ongea na watu wengine.
sasa wewe umii, basi na wewe mchiti kupitia mimi.
Basi. Sasa wewe sasa mimi hapa siko tayari, nielewe basi dada wewe.
Sema jirani,
Au mwanaume wako anataka kuniloga kwamba wewe kuja utafute sababu hiyo uje kunifanyia mimi hivyo. Kwa sababu hiyo sio kawaida. Alafu mimi nilikuwa nimekaa hapa na mawazo yangu peke yangu mimi mwenyewe, wewe ndio umekuja kuingilia stori zangu. Au mimi nilitaka nilikuita? Mimi nilikuita?
kwa mimi shobo zangu, si ndio?
Ikiwezekana iwe hivyo. Kwa sababu gani sijakuita? Umetoka huko umenikuta hapa nimeshika tama na waza mambo yangu, ukaingilia stori zangu. Sasa hizi naona unaanza kuletea tamaa. Hizo tamaa za kimwili.
Tamaa za kimwili tena jirani,
Hizo tamaa za kimwili, majirani sio kapita kaona kama mimi nafanya mambo ajabu. Hizo tamaa za kimwili.
mambo ya ajabu, tupo wenyewe, hakuna hata anayetuona.
Kuwa mwelewa dada yangu. Mimi nakwambia kuwa mwelewa. Mimi mtu mstaarabu sana, lakini wake za watu sitaki.
Au ulikuwa umrizishi ndio maana anakuchiti?
Wake za sawa basi iwe ni ya iwe hivyo.
Si ajabu una hata nguvu za kiume.
Lakini haina shida. Niwe na nguvu za kiume, sina nguvu za kiume ni mimi. Lakini mimi sikutaka ujue mambo yangu.
Sasa mimi nilikuwa nakujaribu toka.
Na mimi sijaribiki mwenzio. Mimi sijaribiki, najitambua. Alafu uchawi wa kulogwa kwa wake za watu naujua. Shalogwa sana mimi ndio kufikia hapa chupu chupu. Koma kabisa kunizoea. Na ujirani utakufa mwaka huu.